E bwana, leo nipo na Angel Kidoti, mtoto wa mwinjilisi. Huyu umeona huyu? Huyu kasilimu, kaamua kumwacha mme wake kwa ajili ya Allah. Kapewa opsheni mbili, kati ya mme na Mwenyezi Mungu ambaye ni Allah. Namchagua nani? Akamchagua Allah.
Ndio.
Huyu dada katrendi sana, wote mnamjua. Na nyie mlikuwa muamini kama mimi nitakutana naye, na nyie Wakristo mnamfatafata inbox nyie. Kashakutana na mimi. Kwa taarifa yenu, kwenye Ukristo arudi na kwenye Uislamu yupo sana.
Ndio.
Huyu mtoto umeona huyu babake mchungaji ni mwinjilisti anaimba kwaya.
Babangu jamani, mimi chimbuko langu ni Mkristo original, sio fake, yani ile fake fake. Babangu mimi mwinjilisti. Yaani kwa watu wanaonijua, mimi babangu alikuwa, sio yupo, alishafariki, RIP. Ni mwinjilisti kabisa. Yaani hadi kifo chake kimemkuta akiwa anaimba kwaya. Yaani ndo alikuwa anaimba kwaya, sijui alipata matatizo gani, anajua naye story yake, ndo alifia huku kwenye, alikuwa yani ni mpambanaji kweli kwenye dini ya Kikristo. Ndio maana hata familia yangu mimi kusilimu naona kama kitu cha ajabu. Wewe chimbuko lako sijui Muislamu, nani Mkristo, mama yako. Yaani mama ndo usiseme. Yaani kwa wanaomjua mama, yani ndo usiseme dini. We! Lakini mimi kama mimi nikajua ukweli, nikaifuata dini ya haki.
Mungu kwenye Biblia 5:23 Amosi anasema niondoleni kelele za nyimbo zenu na sauti za vinanda vyenu. Ukienda 8:3 Amosi, Mungu anasema kelele za hekaluni hizo za kanisani na vinanda vyenu zitakuwa vilio vyenu siku ile, asema Bwana Mungu. Sasa vitu kama hivyo dada yetu ndo akaona kweli.
Ndio.
Uwezekani Mungu kwa wiki unaswali mara moja, kwa mwezi mara nne.
Ndio.
Muislamu kwa siku anaswali mara tano. Muislamu kwa mwezi anaswali mara 150. Yaani wewe kwa mwezi unaswali mara nne, Muislamu mara 150.
150.
Mungu aache kumpa pepo Muislamu aje kukupa wewe. Sasa kwa taarifa yako, nyie mnamtumia message inbox wakina Belishiliwa, mnataka mpande kwa live yake mumpoteze. Kashakutana na mimi, na mimi ndo kiboko yenu, mimi ndo chumvi ndimu yenu nyie nawachachua. Na mnanijua, mnatamani leo kesho nife. Kufa sifi mpaka Allah apende.
Watakuona sana.
Mtaniona sana na huyu nishampata. Na kwa taarifa yenu huko arudi na bado tupo naye sana.
Ehe. We, mnisamee.
Tupo naye sana.
Yaani hapa sasa hivi mimi naambiwa chagua vitu hivi viwili. Urudi kwenye dini ya Kikristo ama ufe. Walahi nipigwe panga hapa nife. Sio nirudi kwenye Ukristo, wala siwezi.
Kwa sababu Allah 3:85 Qur'ani anasema tusife. Yeyote anayekufa na dini isiyokuwa ya Kiislamu, dini hiyo haimfai kitu.
Ni huruma.
Fi nari jahannam. We, Yesu alikuwa Muislamu. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe mwenzake moja. Yesu anaingia kwenye sinagogi, msikiti. Wapi haya Yesu kachungulia kanisani? Sio kuingia tu kuswali, kachungulia jamani, hamjambo humo ndani, mtoe. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.